Mume wako. Usiongee tu kama cherehani na mume wako, hupambanui, hujui lipi la kumwongelesha mume wangu, lipi litaumiza moyo wake. Mwanamke lazima uwe na uwezo wa kupambanua maneno. Maneno gani niongee na mpenzi wangu, maneno gani nisiongee na mpenzi wangu. Lazima ujue kupima maneno yanayoweza kuumiza moyo wa mume wako, yanayoweza kuubariki moyo wa mume wako. Mwanamke unayenitazama, mpunguzie mume wako maneno, yawe machache, na hayo machache yenyewe yawe ni maneno yaliyojaa baraka. Ukisoma maandiko, Biblia inasema maneno yenu yawe yamekolea munyu, ili yawape neema wanaoyasikia. Hebu mwanamke jitahidi kuwa na lugha nzuri. Tujitahidi kutumia polite language. Wakati mwingine tunaongea maneno makali sana, hata kama ikitokea mume wako amekukosea, wakati mwingine wao wanatuudhi, ndio sikatai, lakini hata anapokuudhi, tafuta namna nzuri ya kufikisha ule ujumbe wako, tafuta namna nzuri ya kumweleza yale makosa yake. Sio sasa unaongea mpaka unapitiliza, utakuja kuua mume wako bila wewe mwenyewe kujua. Afu mwisho wa siku utalia useme na ni shetani, kumbe ni wewe mwenyewe umeua mume wako kwa maneno mengi yasiyo na kiasi, kwa maneno yasiyo na staha. Wakati mwingine wanawake tunaongea maneno hayana staha. Ongea maneno ya kumstahi mume wako. Moja ya vitu wanaume wanapenda ni kuheshimiwa. Ndio maana Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Moja ya kitu wanaume wameumbiwa kuhitaji ni heshima. Hebu muweke mume wako mahali pa mume, yaani ajue kabisa kwamba mke wangu ananiheshimu. Hiyo itamfanya hata psychologically awe vizuri. Hiyo itamfanya hata mambo mengine yawe yanaenda vizuri. Kwa nini? Umempa heshima yake. Hebu tujifunze kuwapa heshima waume zetu. Usimuongeleshe mume wako kama unaongea na mtoto. Hapana, lazima ujue kuwe na maneno unaweza kuongea na watu wa kawaida, lakini kuwe na maneno unaweza kuongea na mume wako. Muongeleshe maneno ya kumuonyesha yeye ni baba. Muongeleshe maneno ya kumuonyesha yeye ni kichwa cha familia. Muongeleshe maneno ya kumuonyesha yeye ndio mwanaume. Ya, wanaume wanataka na wenyewe hiyo. Yaani ifike mahali mwanaume asikie unamwambia yani wewe ndo kidume bwana, unaelewa eh? Akifanya jambo msifie, akilipa ada ya watoto mwambie yes. Yaani ndo maana nakupenda mume wangu, wewe ni mwanaume unayejua wajibu wako. Sio mume wako kila anavyofanya wewe huoni tu. Wakati mwingine wanawake tumekuwa na tatizo la kutokuona. Mume kila anavyojitahidi kufanya wewe umejaa manunguniko. Wewe huishi malalamiko. Mume wako sio Mungu, hawezi kupata kila siku. Kuna wakati naye anakosa. Mwanamke lazima ujue kupambanua hayo mambo. Usifikiri kwamba mume wako atapata kila siku. Kuna nyakati naye anakosa. Sasa sio mume akakosa siku moja maneno kibao mpaka unamkosea Mungu. Hapana, wanawake tubadilike. Najua hii ya leo imekuwa chungu, lakini ni dawa. Najua hii ya leo wanawake pengine hamtaipenda, lakini naamini itawasaidia. Na kupenda mwanamke mwenzangu, natamani uwe na mahusiano mazuri. Sante, naitwa Pastor Leah Amos kutoka ABC Mount Zion. Nakupenda sana mwanamke mwenzangu.